Praise God. Hallelujah. Wana town tuko kweli? Yes. Tusikie ibada kuwa hai. Baba afanye maneno yake hapa. Tumia nafasi yako kucheza maana kama hujapiga shauri yao, si namna hiyo? Yes. Unajua after hapa tunafanya nini?
Tunakula.
Nikiitwa
nitaitika, nitafanya kazi ya Bwana.
Nikiitwa
nitaitika, nitafanya kazi ya Bwana.
Kweli Bwana Yesu.
Sema nami, nami nitasema na wewe.
Simama kwa miguu yako. Simama juu. Kweli Bwana Yesu.
Sema nami, nami nitasema na wewe.
Tuko na kitambaa hapa. Kama unajua unafunga kitambaa leo, kuja mbele. Dota. Dota yuko? Dota ako?
Ako, amekuja.
Aje mbele. Kuna kanzu, kama unajua unavalishwa kanzu kuja. Kuja. Kuna kofia, kama unajua unavalishwa kofia njoo. Nikiitwa
naitika, nitafanya kazi ya Bwana.
Kweli nikiitwa
naitika, nitafanya kazi ya Bwana.
Angalieni tu mbele. Kweli Bwana Yesu.
Sema nami, nami nitasema na wewe.
Kweli Bwana Yesu.
Sema nami, nami nitasema na wewe.
Tunataka tuvalishe wapendwa maagano, na maagano haya yawe ya baraka kwa jamii zao, iwasaidie kukua kiroho, iwasaidie kulea watoto wao kiroho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hujaishona maagano. Wakiona wageni wakiendelea kushona pia wanakwazika. Hizo roho. Kiswa. Sisi hatujakataza mtu kushona maagano. Wewe mwenyewe umekuwa kiburi. Sasa ukiona mwingine akivaa unaanza kusengenya. Unakaa namna gani? Wewe shona yako mapepo. Kiswa. Vunja kila visirani na mateso, magonjwa. Kwa kitambaa, kwa kanzu na kofia. Shetani anaweza kuja kusumbua upendwa. Pitia maagano haya, baada ya kuwa ya baraka yaanze kuwafunga kwa maisha. Waanze kuwa na aibu ya kuvaa maagano hayo. Ndoa zao zianze kuyumba yumba, watoto wao waanze kuteseka. Nguvu ya mapepo inaweza pitia kwa maagano yaanze kuwatesa na madai. Kiswa. Wengine katika ukoo labda wako kwa wa divine au kwa maagano kama hayo, waanze kudaiwa na majina ambayo waliitwa. Wewe umeenda wapi? Umevaa nini hii? Nami najua ni roho za mapepo za kutoka kuzimu ninaziharibu. Kiswa. Vunja kila mamlaka ya mapepo, magonjwa yapite ndani ya nguo hizi, zianze kuwatesa. Sikia leo ni mgonjwa, kesho ni mgonjwa, hana amani, watoto hawana kazi, ndoa zao zinaharibika kwa sababu ya maagano hizi. Na mimi napunja visirani ndani ya maagano. Kiswa. Watu ambao walipigania kwa maagano, ungengoja kwanza tushone pamoja. Hiyo ni roho ya mapingamizi, nami navunja. Kiswa. Toka hapo kwenda nyumbani waambie umevaa nguo gani hii? Wewe mama tu, wewe kijana tu, wewe msichana tu, mbona ukavaa nguo kama hii? Mbona ulienda huko? Navunja hizo miroho. Kiswa. Vunja kila mateso na magumu na vifungo ndani ya maagano haya. Kiswa. Kila miroho za aibu wakivaa leo tena wasivae siku nyingine. Hii si nguo ya soko, hii ni nguo ya kanisa. Wakose kuja nayo kanisani waache kwa sanduku. Na mimi naharibu hizo miroho za aibu. Kiswa. Roho za magonjwa na mateso tunaharibu. Kiswa. Roho za umasikini na vifungo tunavunja. Kiswa. Roho za kugandamiza hata kwa elimu tunaharibu. Kiswa. Roho ya kuvunja hata watoto wako kwa elimu tunaharibu. Kiswa. Asante.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Bwana. Mama Region amewavalisha maagano, nami mchungaji nimevalisha vijana kofia, tunasema asante. Mikono yetu iliyowashika iwe ni mikono ya baraka. Na kutoka ndani ya mikono hizi Jehova, jamii zao zikapata amani, jamii zao zikafunguliwe, jamii zao zikatakasike. Mikono yetu na Mama Region imewashika iwe ni mikono ya baraka. Roho za mapepo, roho za vikwazo zipate kushindwa wanapotumia maagano haya yakawalee kiroho. Asante Mwokozi, maana unatenda. Kwa Yesu nimeomba hata kuamini. Asante.
Bwana asifiwe. Nashukuru kwa hii siku, maana Mungu amenitoa mbali ndio nipate hii kanzu, ni neema. Lakini nashukuru maana imetendeka katika jina la Yesu. Na tubarikiwe wote.
Kanisa letu la leo, mama wangu, watoto wangu, madada na mandugu wapendwa, na wasalimu katika jina la Bwana. Hamjambo? Hamjambo tena? Nimeng'ara? Yes. But nusu. Mniombee next nikikuja tena nivalishwe kanzu.
Amen.
Ili shetani anaponiona anaja kutika kidogo. Si ni ukweli? Yes. Namshukuru Mwenyezi Mungu maana nimekuwa hapa asubuhi, nikakimbia nikaenda hata kama nimechelewa. Nimejua hapa duniani nachelewa, lakini kwa Mungu nataka nipigane vita. Wakati wangu ikifika nisichelewe. Wote jambo. Jambo. Jambo, jambo. Jambo. Jambo ya Yesu. Jambo. Jambo ya upendo. Jambo. Jambo ya familia yangu. Leo nimekuja peke yangu na mdogo, but familia yote imewasalamia. Hata mzee pia mahali ambapo ako na furaha, maana ameniambia ukifika kanisani upeane salamu zetu wote wenye tuko nje, na tuna furaha ya kwamba umevaa maagano. Ili wale ambao walikuwa wanasema ya kwamba saa hii hataenda kanisa, tujampatizia mtoto, waaibike. Si ni ukweli? Yes. Watakaponiona na mimi yangu itakuwa tu kwa kichwa kila wakati.
Amen.
Mmoja atajiuliza, na mbona Dota naye amechukua maagano ni kama ndio kila kitu? Hapana.
Yes.
Wanasema ya kwamba kaa tayari kila wakati. Siku wala saa haifanyi nini? Haijulikani. Ili Mungu anapokuja anipate mimi nikiwa full. Hata kama nimetoka kuambia mama wacha kunikondolea macho. Si mimi nitaenda? Maana ananiona niko msafi hadi ndani ya nini? Ya moyo wangu. Kwa majina ni Dota Samson, mbarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Mimi sina mengi, kwa majina ni Dishma.
Asante sana. Endeni mpumzike sasa mketi.
Siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza, ametenda maajabu na siwezi kueleza, ametenda maajabu.
Nyinyi hamuoni maajabu? Wala ni kutoa mtu kwa award, kwa Masihi. Bwana Yesu asifiwe. Mtu kutoka kwa Masihi, kwa nabii mkubwa ulimwengu, ajoin African Divine Church, si mchezo. Ametenda maajabu
na siwezi kueleza,
siwezi kueleza, siwezi kueleza, ametenda maajabu nami siwezi kueleza, ametenda
maajabu.
Kuna siku niliambia kanisa la town hapa, usikuaminie rafiki, maana marafiki wengine ndio wanafanya nyumbani kwako kuna kunguni. Unajua unatembea na mtu mwenye ananga baraka, anafanya hata huwezi barikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Marafiki wengine wakiondoka mahali huko, wacha kuhuzunika. Ambia Mungu asante. Nipe marafiki wa ukweli, nipe marafiki wa maombi. Kuna marafiki wakitoka mahali ulipo watajaza pengo na watu 10. Bebe Yesu mkono. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Wakati watu wanakukataa, wacha kulialia. Ambia Baba asante. Wanadamu wakinikataa, malaika wanikubali. Baba akuundie marafiki wanaweza omba na wewe. Baba akuundie marafiki wanaweza kaa na wewe. Baba akuundie marafiki ambao hawatakusengenya, hawatakuchimbia mashimo, hawatakutenda. Haleluya. Baba akuundie marafiki wazuri. Rosi Ayodi, chukua bahasha yako. Sitaki nikae nazo maana tusema pasa nikaa nazo. Kuna Roda Kageha hayuko. Beatrice Mwasiaji Ephraim shika. Kuna Christine Mimo. Vincent Chanzu. Kuna Hawking na Bruno. Asante. Elizabeth Museve, si Maragosi, Maragoli, ni Mkikuyu. Elizabeth Omuseve. Fulifwana. Asante. Kuna Esther Jahenda. Hii bahasha ni ya 2024. Asante. Kama wako karani wa assembly ama kiongozi ambaye ataongoza ibada hii, karibu sana. Karani amesema uendelee nayo tukingoja wageni.
Asante. Taka tu msalimie mahali huko. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana. Taka niende kwa kipindi ambacho kinafuata. Mungu atusaidie sana na pia Mungu asimame pamoja nasi. Taka tuimbe tu pambio hii polepole tukileta wageni ambao wametutembelea kwa ibada hii walio huku nyuma. So tunapoimba pambio, wageni mtakuja polepole, mtusalimie pia tujue tumekaa na akina nani. Bwana Yesu asifiwe. Nilitupa mbali duniani, nikakubali kuwa mwenye dhambi, bali sasa nimeokolewa, ni kweli jina langu ni mwana wa mfalme, mwana wa mfalme ako na nguvu. Na Yesu ni mwana, ni mwana wa mfalme, mwana yule pamoja na Yesu ni mwana kweli. Baba yangu ana mali nyingi, yushika zina zote mkononi, fedha zote na mawe ya thamani, na dhahabu zote ulimwenguni, ni mwana. Mama zimu ni vitate hiyo tabia tumekataa hapa tukianza ibada. Hiyo tumekataa. Ni mwana wa, ni mwana wa mfalme, mwana wa ye pamoja. Tumesema tu wageni wakuje mbele pole pole. Baba yangu ana mali nyingi, yushika zina zote mkononi, fedha zote na mawe ya thamani, na dhahabu zote ulimwenguni, ni mwana wa mfalme, mwana, haleluya, pamoja na Yesu ni mwana, ni mwana wa mfalme, mwana. Wageni wote njooni mbele. Yesu ni mwana wa mfalme, au nyumba sioni shaka, makao mazuri nitayapata, nikihamishwa na watu wangu, nitafurahia na Mwokozi wangu, ni mwana wa mfalme, Bwana wa pamoja na Yesu ni mwana wa mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sana wageni wetu. Karibuni kabisa. Nimefurahi sana kuona ndugu hapa. Unajua huyu nimetafuta nishike. Ona ni kwepa, lakini leo ndio Kristo, si ndio? Hey. Leo nitoki. Taweka wewe kofia hapo toke nayo hapo. Karibuni sana. Salimieni.
Mimi namrudishia Mwenyezi Mungu shukurani kwa umbali amenitoa hadi amenifikisha hapa siku ya leo. Kwa majina naitwa Purity na nimekuja hapa kwa ajili ya mjomba wangu ambaye ni Ambrose.
Wote semeni haleluya. Haleluya. Haleluya tena. Haleluya. Mimi namrudishia Mwenyezi Mungu shukurani kwa vile ameniweka uhai siku ya leo, nimefika katika hili kanisa. Hakika Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Nimekuja hapa kwa ajili ya mtoto Ambrose. Mimi ni mama yake mkubwa.
Pigia mama ya Ambrose makofi.
Pastor, Mama Assemblies, waumini wote, Bwana asifiwe.
Amen.
Praise the Lord. Naitwa Mweni Alice, nimekuja kujivunia dada yangu kwa maisha magumu ambayo anaenda kuanza. Si ni magumu? Muombe, it needs only prayers. Mumuombee Mungu amsaidie. Ni mwendo dada yangu.
Kuna milima ndani ya safari. Umekuwa ukikaa na mama. Nimefurahia mchungaji amesema marafiki wengine wakikuondokea, Mungu anakupa marafiki. Utayaona dada yangu, utayasikia, but eleza tu Mungu aweze kusimamisha na kuombea kila laheri dada yangu.
Pigia dadi, piga makofi. Amen. Karibu sana hapa kwetu.
Madhabahu ya ADC pamoja na waumini wote kwa ujumla, ningependa kuwasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo wote? Hamjambo tena?
Jambo.
Mimi kwangu ni furaha kwa siku ya kwanza kukanyaga kwa hii kanisa. Namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameniongoza nikaweza kufika mahali hapa. Kwa majina ninaitwa Violet Kisanya kutoka Lumama PAG. Nimekuja hapa ni kwa ajili ya shemeji yangu Njeri ambaye ameanza mwendo mrefu, lakini zaidi ya yote akijiweka ndani mwa Yesu ataweza kumuongoza katika kila jambo. Ni hayo tu, mkaweze kubarikiwa.
Piga makofi. Amen. Karibu sana.
Namsalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Mimi mwenyewe nikisimama hapa hivi ninaambia Mungu asante kwa sababu tangu nikue mpaka nimefika hivi sijawahi shiriki kwa kanisa hili ama kanisa la hii. Ni Mungu mwenyewe amenileta siku ya leo nishiriki na wenzangu nipate kujua, nisione tu kanisa langu ndio kanisa, kumbe kanisa yote ni kanisa. Mungu wangu nasema nisaidie. Nikisimama hivi mimi nimekuja kushuhudia dada yangu Nancy kwa sababu mimi ni mkubwa yake. Nami naambia tu dada yangu, mwendo yenye umeanza sio mgeni kwa boma letu. Mama yetu alifanya kazi mpaka akaretire, na hiyo taji ya mama yetu halilia itaenda kwa nani? Na imekupata. Mimi nakuombea. Majaribio ni mengi, lakini jitie katika Yesu. Vile wamesema marafiki ni wengi na wote sio wazuri. Jiweke kwa imani na Mungu atakusaidia. Vita usiogope, hata Yesu alipigwa vita na akafaulu. Na hakuna siku wanaweza teua watu wawili kwa kanisa moja. Hiyo kiti ni ya mtu mmoja, na hiyo kwa wote waliona ni wewe. Nasi tunakuombea baraka kwa hiyo mwendo. Kwa majina langu ni Beatrice Mzembi, nimetoka Webuye, ninashiriki kwa kanisa Flyover PAG.
Namsalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Washiriki wote kwa ujumla, youth, assembly. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwanza mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu jinsi amekuwa mwaminifu na mtetezi ndani ya maisha yangu, ameniongoza. Ningali mzima napumua kwa ajili ya mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi kwa majina naitwa Josephine Joshua. Mimi nikiwa mzazi wa Ambrose Hamati. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambrose, usifurahia tunavaa taji, hiyo taji iko na maneno. Unaweza vaa hivyo na shetani naye anaenda anakunyemelea. Kitu kikubwa ni kujiweka kwa maombi, kushikana na hao mapastors, kushikana na mama assemblies, mwenye anaenda kuapishwa pia, mshikane mjiweke ndani ya maombi. Kwa sababu taji iko na maneno. Unaweza vaa hivi, unafika hapo unapata maneno, hata unatoa hiyo taji unatupa, unasema hata hii taji sijui ndio imefanya nimepata maneno, lakini la hasha. Muombe sana, Mungu wa amani atawalinda, Mungu wa amani atawapigania. Na ni hayo tu, mbarikiwe sana.
Asifiwe tena. Mimi nimesimama hapa kama ndugu ya Ambrose, sina mengi. Kwa majina naitwa Chrisantus Monica Kotini. Najaribu tena next nitakuja kwa hii kanisa.
Rudia hiyo maneno.
Sasa
Ngoja, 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 ngoja. Rudia hiyo maneno.
nimeamua najiunga na nyinyi.
Piga makofi. Karibu sana, karibu sana.
Sawa sawa.
Karibu sana. Amen. Tunaombea wageni kama tumekaa kweli. Kama tumekaa kweli. Wale tu wamegonjeka miguu lakini mmekaa. Lakini wale ambao ni wazima, simama, nataka tuombee wageni, itakuwa vizuri. Nataka nilete mke wa mchungaji Mrs. Christine kwa ajili ya kuombea wageni. Karibu sana madhabahuni. Twende kwa Yesu, mimi nawe, mimi nawe, njia tuone tu ijue imo chuoni na mwenyewe, na mwenyewe hapa sema njoo, njoo na furaha
tutaiona, mioyo ikitakata sana kwako
Tuombee wageni. Asante Mfalme wa majeshi, nakushukuru kwa wakati na saa huu Jehova. Angalia Baba, umetubarikisha na wageni. Ulisema nyumba ambayo imekaribisha wageni imebarikiwa. Kanisa la town Jehova naliweka mikononi mwako. Libarikishe Jehova, ukalete wengi wakakuabudu, tashukuru jina lako. Baba, watendee mema, ukawatendee makuu. Watokapo hapa watoke na baraka zako. Nyumba zao, familia zao ukazibarikishe. Watendee mema, ukawatendee makuu. Naomba machache katika jina la Yesu aliye mkombozi wetu.
Amen. Asante.